Yes, ladies and gentlemen, this is back Exavery appler broker Exavery Tanzania. Kama unavyoona nyumba ipo sehemu pazuri. Ni chumba kimoja. Hii ni nyumba ya chumba kimoja na frame moja, afu kuna boma la vyumba viwili, sitting, jiko, master bedroom. Vyote kwa pamoja ndugu, kama ndugu mdau wangu, kama unavyoona vinauzwa bei simple, yaani vyote kwa pamoja vinauzwa bei simple tu, milioni 17, milioni 16 tunafanya biashara. Hii ni Chanika mwisho kwa Bwaja, jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona nyumba inatupwa, ndugu wadau wangu, milioni 17, milioni 16 tunafanya biashara. Nyumba ipo kwenye barabara nzuri safi ya mtaa. Hii ni barabara ambayo bajaji zinapita kama unavyoona majirani hawa hapa, umeme ule pale karibu ni Simba iko vizuri. Kama unavyoona kwa bei simple tu ya milioni 17, milioni 16 tunafanya biashara. Hii ni frame, unaweza ukaduka, ila yeye mwenyewe kaweka hardware. Unaweza ukapachukua ukaendeleza hardware. Baba ni bonge la mjengo, usipime. Ngoja niingie ndani nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe upande wa pili, mwenyewe kazungushia mabati, kaweka hardware yake nzuri. Ndugu mdau wangu, anapiga hela na anaishi hapa hapa. Sio poa. Ngoja nikuonyeshe ndugu mdau wangu. Kama unavyoona ni jioni ndugu mdau wangu. Hii ni jioni ila kwa bei simple tu ya milioni 17. Ni sehemu ambayo ni nzuri. Yeye kapiga fence yake, hii ni hardware. Kwa hiyo unaweza kuzungumza naye ukaendeza hardware afu ukawa unaishi hapa hapa. Umeme ni nguzo moja tu hadi kwenye nyumba hii ndugu mdau wangu. Ngoja niingie sehemu ya ndani nikuonyeshe. Ni jioni bana, tumekuja jioni. Kama unavyoona tiles hiyo hapo, hii ni tiles kama unavyoona ndugu mdau wangu. Hii ni frame. Hapo unaweza kuweka biashara yoyote ile. Unaweza kaendeza hardware kama unavyoiona ndugu mdau wangu, maisha yakasonga mbele. Kama unavyoona hizi ni tofali kabisa. Kama unavyoona watu wanakuja kuchukua huduma ndogo ndogo hapa, masuala ya ujenzi. Mwenyewe ana mambo yake. Kama unavyoona hii ni boma la vyumba viwili. Hili ni boma la vyumba viwili kama unavyoona ndugu mdau wangu. Boma la kisasa kama unavyoona ndugu mdau wangu. Hapa unaweza kuweka sehemu ya gari kuingia ndani ndugu mdau wangu. Hii ni boma liko fresh. Hichi ni choo cha nje. Hichi ni choo cha nje, mwenyewe anaishi hapa hapa ndugu mdau wangu. Choo cha nje kama unavyoona. Boma la vyumba viwili. Naingia ndani kwenye boma ili kukuonyesha kwa bei simple tu ya milioni 17. Milioni 16 tunafanya biashara. Njoo kague, njoo angalia. Ni Exavery Tanzania. Hii ni sitting room, kama unaona sitting room ya kibabe sana ndugu mdau wangu kwa bei simple tu ya milioni 16. Hiki ni kivaranda cha mbele ndugu mdau wangu. Hii ni master bedroom ya ndani ndugu mdau wangu kama unavyoona, hii ni master bedroom ya ndani ndugu mdau wangu kwa bei simple tu ya milioni 16. Hii ni master bedroom. Hii ni master bedroom kabisa ya kibabe. Hii ni sehemu ya jiko. Hii ni sehemu ya jiko ndugu mdau wangu. Hii ni sehemu ya jiko. Ukija hapa hichi ni chumba kingine. Hichi ni chumba kingine ndugu mdau wangu kwa bei simple tu ya milioni 17, milioni 16 tunafanya. Kama unavyoona hii ni sehemu ya kupumzika tena, hichi ni kivaranda cha nje cha kupumzika. Hapa ni sehemu ya nje ya kupumzika ndugu mdau wangu. Hichi ni chumba mwenyewe ndio anaishi humo. Ngoja nikuonyeshe ndugu mdau wangu. Nyumba mbili zinauzwa kwa bei moja, milioni 17. Ngoja nikuonyeshe hichi chumba kiko vizuri. Kama unavyoona hichi ni chumba ndugu mdau wangu. Hichi ni chumba mwenyewe anaishi humo ndugu mdau wangu. Vyote kwa pamoja vinauza bei simple tu milioni 17. Tiles mwenyewe anaishi hapa. Njoo kague, njoo angalia, ni mimi Exavery appler broker na wapendeni na Mungu awabariki. Chanika mwisho jiji la Dar es Salaam. Karibuni sana na nawapendeni na nawajali. Tuseme jioni njema.